Mwaka 2019 tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Sabasaba, ilikuwa ni siku maalum kabisa kutoka familia ya Diamond Platnumz. Kuna mambo mengi sana ambayo yalipata kutokea siku hii, lakini kama unakumbuka vizuri, siku hii ilikuwa ni siku ya birthday ya Tanasha Donna. Lakini ukiachana na Tanasha Donna tu, ilisemekana kwamba Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz wameshare tarehe moja ya kuzaliwa. Hivyo basi, kama unakumbuka vizuri, tarehe hii ilikuwa ni siku nzuri kabisa ambayo Diamond Platnumz alipata kufanya sherehe kubwa kabisa ya birthday ya mama mzazi wa Diamond Platnumz na pia ya Tanasha Donna. Hii siku ilifanyiwa maandalizi makubwa sana na watu wengi sana walihisi kwamba huenda kuna jambo jingine la ziada ambalo linaenda kutokea. Watu wengi walihisi kwamba huenda ilikuwa ni siku maalum kabisa ya mwanadada Tanasha Donna kuvishwa pete na Diamond Platnumz. Msanii Diamond Platnumz ameshawahi kuwa na mahusiano na watu wengi na mahusiano yake mengi yanakuwa serious kiasi kwamba watu tunahisi kwamba ndoa inakaribia, lakini baadaye mambo yanakuja kuungua na kuonekana kama hakuna kitu chochote ambacho kimewahi kutokea. Ni vizuri ukiwa una date na Diamond Platnumz kwa siku ya kwanza kabisa, hapo hapo umuombe akuvishe pete, huenda mapenzi yake yanaweza yakawa serious kidogo. Taarifa ambazo zimetufikia kuhusiana na tarehe ile ambayo Diamond Platnumz alifanya birthday kubwa kabisa ya mwanadada Tanasha Donna pamoja na mama yake, kuna mambo mengine ya ziada ambayo yalijificha chini chini kuhusiana na tarehe ile, tarehe 7 mwezi wa 7. Of course Diamond Platnumz alifikia hatua na watu wengi tukahisi kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amefikia hatua ya kumuoa Tanasha, lakini kwa nini hakumvisha pete siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 2019? Mambo mengi sana yamekuja kugundulika siku ya leo mwaka 2020. Ile siku kuna mambo mengi sana ambayo Diamond Platnumz alifanya kwa ajili ya mama yake, lakini pia alipata kufanya kwa ajili ya Tanasha Donna. Jambo la kwanza kabisa, Diamond Platnumz alimfanyia surprise kubwa kabisa mwanadada Tanasha Donna kwa kumnunulia gari aina ya V8, lakini pia alimnunulia mama yake gari kama ile ile aina ya V8, na thamani ya hizo gari ilisemekana kuwa zaidi ya shilingi milioni 180 kwa gari moja. Ukijumlisha magari mawili ni zaidi ya dola milioni 360. Ukiachana na hivyo, ilisemekana kwamba sherehe ya ile birthday ilikuwa ni zaidi ya milioni 200. Ukumbi, mavazi, yani sherehe nzima ilikuwa ni zaidi ya milioni 200, ilisemekana hivyo. Lakini kwa jumla jumla ni zaidi ya milioni 560 ilipata kupotea usiku mmoja tu. Basi watu wengi sana tukapata kushangazwa na kusema kwamba kweli Tanasha Donna ni binti special kabisa wa Diamond Platnumz. Sasa kuna taarifa ambazo zinasemekana kwamba kuna uongo ambao ulifanyika siku ile, siku ya birthday ya Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba yale magari mawili ambayo Diamond Platnumz alipata kuwazawadia Tanasha Donna pamoja na mamake mzazi, inasemekana pale gari moja ilikuwa imekodishwa na gari moja ilikuwa ni ya kweli imenunuliwa. Gari moja baada tu ya sherehe kuisha ikakaa muda mchache, gari moja ikarudishwa pale ambapo ilikodishwa, ikabaki gari moja tu ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz ndiye ambaye anatembelea mara nyingi sana. Na ukweli kuhusiana na hii, ukiona picha mbalimbali ambazo mama mzazi wa Diamond Platnumz anaziposti Instagram, mara nyingi sana anaziba zile plate number. Inasemekana kwamba sababu kubwa ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuziba zile plate number ni kuepusha watu wasitambue kwamba hili ni gari la nani, la Tanasha au la mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka sasa hivi gari imebaki moja. Na gari ambayo mwanadada Tanasha Donna anaiendesha mara nyingi sana ni ile gari ya Diamond Platnumz ambayo seat cover zake kwa nyuma pale kwenye kichwa zimeandikwa Platnumz.
Hivyo basi ile gari ambayo Tanasha Donna ilisemekana kwamba amenunuliwa na plate number ambayo iliandikwa Tanasha Donna siku ile ya birthday, inasemekana kwamba ile gari imesharudishwa pale ambapo ilikodiwa na hakuna gari ya Tanasha Donna. Hiyo issue imepata kuwashangaza watu wengi sana, kwani kiukweli kabisa mara nyingi sana Tanasha Donna anaendesha gari ya V8 ya Diamond Platnumz na haiendeshi ile V8 yake ambayo alinunuliwa. Watu wengi sana wameshangazwa na mbinu ambazo Diamond Platnumz alipata kuzitumia usiku ule kuwaaminisha watu wengi sana kuona kwamba amempa zawadi kubwa sana mwanadada Tanasha Donna, lakini inasemekana ule ni usanii ambao Diamond Platnumz alipata kucheza siku ya juzi, siku ya birthday ya Diamond Platnumz pamoja na mama yake. Sasa siku ya jana baada tu ya kuachana ndio hizo issue zote zimekuja kugunduliwa, kwani watu wengi sana wakaanza kudoubt sasa kama Diamond Platnumz ameachana na mwanadada Tanasha Donna. Zile gari ambazo Diamond Platnumz alikuwa anamnunulia Tanasha Donna pamoja na zawadi nyingine itakuwaje sasa? Lakini tunakuja kurealize kwamba mambo ni mengi, muda mchache, na Diamond Platnumz alitumia mambo mengi sana kuhusiana na hiyo issue nzima ya kufanya sherehe kuonekana ni sherehe, kumbe Tanasha Donna ndiye alikuwa anajua ukweli kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yamefichika ndani ya familia ya Diamond Platnumz. Of course kutokana na posti pamoja na picha mbalimbali ambazo Tanasha Donna amekuwa akiposti siku ya jana, imetuletea picha kubwa sana wa Tanzania kwamba kuna mambo mengi sana ambayo huenda yanaendelea kutoka kwenye familia Diamond Platnumz ambayo hatuyafahamu. Huenda kuna mambo ya Kiswahili sana katika ile familia, lakini mwanadada Tanasha Donna amefunguka machache tu na tunasubiri kuona mengi sana. Kudeti na star ni kazi kubwa sana na watu wengi tunazidi kusubiri kuona hii issue itaishia wapi kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana. Asante sana kutazama video hii, ni kushukuru. Jina langu ni Hans David na hii hapa ni Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana.